Ambao wamekuwa wakitusaidia kwa muda mrefu. Mkataba wa leo tulikuwa ni wa makubaliano ya msaada wa fedha ambao watatupatia kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia 2021 mpaka 2024, ni takribani krona za Sweden milioni 40 kwa kipindi cha miaka 4, ambao ni wastani wa krona milioni 10, ambao ni kama shilingi bilioni 2 na point kwa mwaka, ambazo zinakwenda kusaidia katika shughuli za utafiti. Utafiti ambao unasaidia kutoa uchambuzi katika masuala ya kisera katika maeneo yale matano ambayo nimeyaainisha. Moja wapo ya eneo ambalo tunalifanyia utafiti na tumekushaanza kulifanyia kazi na serikali imeshaanza kuchukua baadhi ya matokeo ya tafiti hizi ni hili eneo la mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Utaona kwamba hivi karibuni kulikuwa na mkutano mkubwa sana kule Glasgow, Mheshimiwa Rais mwenyewe alihudhuria kwa ajili ya kuangalia namna ambayo Tanzania na nchi zingine zinaweza zikasaidiana katika kuhakikisha kwamba swala zima la tabia nchi linafanyiwa kazi, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza shughuli ambazo zinaweza zikaongeza uzalishaji wa joto ambalo limechangia hali ambayo tumekwisha kuanza kuona athari. Tunaona sasa hivi uhaba wa maji, uhaba wa umeme, ukame ambao unatishia swala zima la upatikanaji wa chakula kwa uhakika. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunaenda kuliwekea nguvu sana, lakini zinakwenda kusaidia pia katika juhudi mbalimbali za kujenga uwezo wa watafiti na watumizi wa tafiti ikiwepo watunga sera mbalimbali. Lakini pia kwenda kusaidia katika machapisho mbalimbali ambayo tunayafanya ikiwa pamoja ni vitabu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kisera, lakini pamoja na kuandaa washa, mikutano mbalimbali ya kujumuisha wadau mbalimbali katika kujadili masuala muhimu ya maendeleo ambayo yote kwa pamoja yamekuwa na ufanisi mkubwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu.